Ni nini huyu?
Inanuka.
Ni nini na huyu? Kwani umeleta ingine ama ni nini hii?
Simeona muujiza. Ndio hiyo mlikuwa
Unataka nguvu gani?
Jameni.
Hiyo nguvu hiyo.
Nguvu gani? Unajua wewe
Kuja na vita pia.
Eh? Nipatieni hiyo nguvu hiyo.
Ni nguvu gani unataka kutoka kwetu?
Wewe kwanza na amekutuma hapa. Wewe tuambie tu na amekutuma hapa.
Nimetumwa na Mungu.
Mungu ni nani?
Eh, Mungu aliyekuumba. Eh.
Mimi Mungu wako hajaniumba mimi.
Na amekuonyesha mahali tu sisi tuko.
Paka hapa ameleta paka hapa. Mimi nipeni hiyo leo siku ya leo.
Na nilikuwa ni mahali ulikuwa umekuja ama wakati
Na unakuja
Nimetumwa, usikie Kiswahili, nimetumwa.
Na nani?
Na mbona
Mungu anaweza kutuma hata kwa msitu. Kila mahali.
Huyu Mungu wako, huyu Mungu wako ni nani?
Eh.
Okay, hiyo nguvu hasa unataka kwa nani hapa kati yetu?
Nani ako naye hapa?
Nyinyi wote naona vile mko, naona nyinyi wote. Hata huyu madama ako nayo.
Wewe, Betri zako zimekuwa kibao huko, alafu sasa
Wewe. I'll shoot you. I'll shoot to kill.
Usijaribu.
I'll shoot to kill.
Betri zako kazi zimewaka, enda uzizimie huko kwa rika yako.
Siwezi toka peke yangu.
Utaenda na mtu.
Eh, nitoka hapa kama nipatia.
Nguvu fanya aje?
Eh.
Pigia Mungu wako simu mwambie akupatie nguvu anataka kukupatia.
Antaomba bado.
Eh.
Maombi tu sio simu.
Haya.
Haya, omba basi, muda ni wako.
Maombi tu. Eh.
Eh. Omba.
Eh.
Si uombe.
Umetulia.
Eh.
Omba.
Niombe.
Hata kuomba hujui.
Eh.
Niombe.
Eh.
Baba, tuko katika msitu.
Mhm.
Eh. Tumekuja kutafuta nguvu hapa. Eh.
Si uendelee.
Tenda yale unatendaga.
Mm.
Eh.
Mhm.
Eh.
Nikuulize, una command Mungu ama unaomba?
Ah, Mungu lazima uongee naye na nguvu. Ndiye asikie. Unajua watu wengi wanamtafuta.
Haya, ongea.
Sio wewe peke yako. Hata Amerika wanamtafuta Mungu huyo. Ni huyo huyo tu. Sasa lazima uongee na nguvu ndiye asikie. Yeah, sio wewe. Yeah.
Sauti ni mingi.
Yeah. Sauti ya kutafuta Mungu ni mingi. Kila mtu ana mahitaji yake. Eh.
Haya, mtafute basi.
Eh?
Mtafute ashuke, wewe ni pastor tusaidike.
Kwani Mungu anatumia wifi?
Eh?
Eh?
Ongea basi.
Anatumia sauti, hata unajua hata sasa yeye yuko hapa. Anaweza kuwa yuko tu hapa tu. Anatuona vile tuko.
Eh.
Yeah.
Mhm.
Kila kile zitendeka maajabu hapa.
Eh.
Eh.
Si basi ungebaki huko juu, Mungu akuja hapa.
Ah, kule juu hakuna mtu. Binadamu anakaa hapa.
Mm.
Eh, hapa dunia hii ndio binadamu anakaa. Hapa ndio unaweza endesha gari yako, hapa unaweza fanya kila kitu. Hakuna gari utaendesha huko. Eh, mambo yako fanya dunia tu hapa. Eh, huko hakuna. Eh.
Haya, sawa basi.
Sawa, omba basi nini tuone nguvu ishuke tupate hiyo nguvu ulikuwa umekujia. Eh.
Unataka kumuona miujiza yake?
Eh, tunataka kuona.
Unataka kuona miujiza ya Mungu?
Eh.
Eh?
Eh.
Unaweza kuona hata maiti saa hii.
Eh.
Ati nini?
Eh.
Mhm.
Saa hii.
Maiti.
Eh.
Maiti.
Umeshaona maiti?
Mzee, unajua wewe utabidi uache kutupima bangi, unaona?
Eh.
Hiyo macho yake yenye umekodoa dokodoko kubwa inaonekana ni kaa kuna vitu vingine umepiga piga mbili mbili tatu tatu before ukuja hapa.
Sio hivyo, sio hivyo.
Sio hivyo gani?
Sio hivyo.
Vile unaongea pia ni kaa kuna vitu.
Naweza fanya miujiza muone maiti hapa.
Wewe fanya.
Msitoroke.
Wewe
Msitoroke.
Haya, fanya.
Nakae tu.
Eh, msitoroke.
Eh.
Yeah. Naweza kuona maiti hapa.
Fanya basi. Mm.
Maiti.
Umeshakaa na maiti mahali kwa msitu kama hapa. Mnaweza ona maiti sahi hapa.
Kwani ulikuwa umeua mtu una
Mzee, unajua wewe ni mzee tunakuheshimu.
Basi hiyo church imejaa na maiti.
Botali.
Eh, miujiza inatendeka.
Botali.
Wacheni niwaambie.
Eh.
Wacheni Wacheni niwaambie.
Tutakutala vibaya sana.
Huyu mzee, si niliwaambia ni pengine ni mhubiri wa ile kanisa ya Shakahola. Eh, kwa maana hao huko ndio kunapatikana maiti.
Mmoja wao.
Kwa hivyo huyu haonekani vizuri.
Eh.
Haonekani, angalia.
Zungumza na mzee wako.
Unajuaje ni wa Shakahola ama pia ulikuwa huko?
Ama eh?
Angalia, si anasema ati yeye anaweza kufanya kitu hapa maiti ipatikane hapa.
Eh.
Na Shakahola ndio maiti inapatikana.
Si utaona wewe na macho.
Eh?
Mzee wewe umeona mingi. Hawa vijana bado hawajaona. Hawa bado ni wadogo sana. Kwa hili umri tuko nayo hawa wewe hawajaona.
Mzee, basi nyinyi
Hapana.
Wewe unajua mimi ni mkubwa hata kukushinda wewe mzee.
Hapana, hapana, wewe sio mkubwa.
Eh.
Umemea nywele nyeupe kama hii. Hakuna bado.
Unajua mimi niko miaka mingi kukushinda.
Hakuna miaka uko nayo. Huyu ndio rika yangu mzee, kama huyu ndio rika yangu huyu.
Wewe unaona Wewe unaona nywele nyeupe.
Eh, huyu ndio rika yangu naona anaweza pana eh. Lakini nyinyi hapana.
Wewe unajua mimi niko miaka
wadogo sana.
Unaona ni kama nywele nyeupe ndio kuzeeka.
ngapi wewe?
Nywele nyeupe ndio kuzeeka, haiwezi toka kama hujazeeka. Yeah.
Hata mimi niko nyeupe.
Na kuona maajabu ya dunia.
Kama mimi ni immortal sikufangi. Mimi sizeeki.
Utazeeka, wewe ni kiumbe cha Mungu, utazeeka tu.
Mimi sizeeka.
Utazeeka, wewe ni kiumbe. Tena wewe ni matawi tu. Yeah, unaweza yayuka, unaweza yuka wakati wowote.
Matawi, huyu ni matawi.
Eh, huyu ni matawi, maua tu ya dunia.
Wewe ni matawi.
Eh, sio kitu kwa Eh.
Kwani matawi yanaongea? Mimi nasikia matawi yanaongea.
Anaweza yayuka kama matawi. Eh,
Na uko na mambo mengi.
Sina mambo mengi, niko sawa tu. Yeah, niliumbwa hivyo.
Sasa unasema ukipata hiyo kipawa Unataka kutoka hapa sasa hivi kwenda kufanya nini sasa hivi?
Eh? Kusaidia nayo watu.
Kusaidia watu ama kukula pesa?
Sio kukula pesa, kusaidia watu. Ukikuja kama huna kazi, ukikwambia unapata kazi, sio nimekusaidia.
Lakini kuna swali moja nilikuuliza. Kama basi hiyo kipawa ukipewa na unasema ati mtu hawezi kukuja kwako kama hana chochote ama mapeni. Mimi nikikiwa na shida nikuje kwako na Sikia.
nyumba ya Mungu sikuje na bure. Bora uingie lakini usikuje mkono tupu.
Ni sawa, ni sawa.
Si wewe unapewa bure.
Ni sawa, nyumba ya Mungu asikuje bure. Hiyo tumeelewa. Wewe niulize tu swali moja. Who are you?
Mimi ni pastor.
No. Who are you?
Mimi ni pastor.
No. Who are you?
Kwa jina manini?
Kwa kila kitu.
Mimi ni kiumbe cha Mungu. Mimi ni kiumbe cha Mungu.
Utakula ngumi hadi huko ndani.
Mimi nitakula ngumi ama hatakula kujua ananikasirisha hapa vibaya sana. Nitakutuma kule kwa hiyo chachi yako umetoka, watu wataona tu una fly juu ya mabati.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Na hivi ndio unahubiri kwenye kanisa lako?
Nahubiri hivyo. Unajua binadamu asipo kuhubiria na nguvu, hata kiboko unaweza kutumia kwa sababu baba sikii.
Unamtandika?
Ndiye asikie maneno.
Ni kanisa gani watu?
Kanisa ya Mungu, hakuna kanisa gani, ni kanisa ya Mungu.
Una
Huwezi fanya matendo mabaya na nikuone.
Niko sure ukihubiri hapo mbele watu wanatoa pesa wakiangi hivi.
Ni sadaka tu toa pale. Ni kutoa weka hapo.
Pale.
Baadaye wewe utaona baraka. Yeah.
Jamani, hii nawaambia. Nawaambia
wacheni kupoteza masaa, wacheni kupoteza masaa inaenda, wacheni kupoteza masaa.
Hata mimi naiona.
Unajua wa Shakahola. Ati wewe uza shamba yako, uza gari yako, uza mali yako yote, ulete hapa nyumba ya Mungu.
Mzee,
Sasa naona huyu ni mmoja
wa gari ngapi sasa hivi?
Gari. Sina gari. Sina gari yote mimi. Sina gari. Sijapata hiyo gari.
Ama uliambia waamini.
Una plan kuwa nayo?
Nataka niwe nayo.
Unafanya kazi gani wewe?
Mimi ni pastor. Nahubiri. Unajua dunia pako struggle. Haiwezi kuja bure umekaa. Ukae kwa nyumba haiwezi kuja. Pako utembee nje.
Lakini naona kama hata kama ni kuhubiri, wewe wafuasi wako unawaitisha kwa kiboko.
Siwachie kiboko. Matendo mabaya ndio sitaki.
Niko sure hii nguvu ukipatiwa tutakuwa tumefanya makosa.
Kabisa, kabisa.
Anapatiwa na nani?
Hiyo hapana. Hiyo
Anapewa nguvu na nani?
Utaona maajabu hapa saa hii sasa.
Nikuulize, unapewa nguvu na nani?
Maajabu gani tena?
Mtaona maajabu hapa.
Nini? We ni
Ni nini huyu?
Eh.
Ni nini na huyu? Kwani umeleta ingine ama ni nini hii?
Simeona muujiza. Ndio hiyo mlikuwa nataka kuona. Lakini ananuka. Ameoza.
Sasa ulikuwa umesema mwili.
Sasa umefanya hii, sasa umetoa wapi?
Sasa wewe si umesema miujiza itatendeka hapa ama ulikuwa unadhani ni mchezo?
Hapana, hii sio kawaida. Hii sijawahi kuona hii. Hii umetoa wapi? Kijana, hii ni nini?
Sasa Pastor, usiombe
Sasa asonge kando na yeye amesema.
Sijaona hii tangu nizaliwe, sijaona hizi. Sijaona kitu kama hii.
Huyu ni nini Huyu ni kwa hivyo mliko
anaona mko pamoja?
Tuko pamoja, tuko pamoja na yeye. Mimi nimeona maajabu sana. Nimeona maajabu.
Sasa pastor,
sijaona hii tangu nizaliwe.
Sasa hujaiona miujiza kama hii?
Sijaona miujiza maiti ikiletwa mbele ya watu hivi. Hapana. Watu wanakujaga wale watu wazima, wale wamevaa masafi. Lakini sio kama hii. Hii hapana, sijawahi kuona hii.
Usikuna kutoroka hapa.
Sijawahi kuona hii.
Simama hapa.
Wewe si unasema
Nyinyi siwezi kuamini nyinyi watu.
Umesema ati unafanya miujiza.
Unafanya ananuka namna hii.
Si ufanye ile miujiza yako.
Sasa juu ulisema kuna miujiza ya unaweza omba amuke, tunataka kuona akiamuka.
Miujiza hakunaga kuamuka. Mtu kama amekufa amekufa. Hakunaga kuomba amuke. Hapana. Mtu akishazika anarudi kwa mchanga. Roho yake inaenda juu.
Sasa turudishe roho yake.
Huwezi rudisha hii kitu imekufa. Hakuna. Hiyo sijawahi kuona. Hapana. Sisi mtu kama huyu akikufa anaweka mchanga, tunasema roho enda peponi huko.
Sasa aweke
Sasa Sawa.
ende peponi.
Sasa nini amefikishwa na huyu daktari huyu anakuanga na mambo mingi. Sasa ningependa kama pastor
uturudishie Dare what you are trying to do.
huyu.
Kitu kama Mungu amechukua kiumbe chake amechukua. Siwezi rudisha. Hiyo ni kiumbe cha Mungu, Mungu ndiye anajua. Sisi imebaki kuweka kwa mchanga. Roho yake iende huko.
Sasa sulete roho yako.
Roho yake haiwezi rudi. Imeenda huko juu kukaa na Mungu huko. Ingojee siku.
Lakini unafanya miujiza. Kwani ni miujiza gani unafanya?
Miujiza kufua watu hakuna. Miujiza kuendesha gari kupata balaa hiyo ndio iko. Lakini hii ya binadamu kufua hakuna, hii hakuna. Sijawahi kuona hii. Sijawahi. Sijawahi. Ama nyinyi mna
Usijui mlimtoa wapi.
Eh?
Ni leo. Nataka aongee.
Nataka aongee nini? Unasikia?
Nataka nene.
Maiti inaongea.
Utamfanya aongee.
Kijana, maiti inanuka hivi itaongea?
Utamfanya aongee.
Hmm?
Eh? Inanuka, inataka tukuzike yeye. Inanuka. Sisi inanuka sasa hii hatuwezi ongea. Hatuwezi ongea. Hawezi ongea. Hii ameenda. Mungu amechukua hii ameenda huko.
Sasa pastor, huyu mtu anasemanga yeye ni mganga. Nataka uombee huyu mtu abadilike.
Abadilike.
Nataka unini abadilike.
Abadilike. Oh, Bado tuko kwa dunia. Hii dunia ni ya watu. Mbinguni huko ndio sasa tunaweza badilika.
Nikuulize wewe unaongea nini wewe?
Sasa si huyu mtu anasema yeye ni mganga anaponya watu, yeye ni mganga.
Aongee.
Tunataka sasa wewe uombee huyu apone.
Kwanza aongee. Kwanza aongee.
Wewe You don't have right of speaking anything.
Maiti ongee.
Wewe simama kando. Simama huko kando.
Maiti ongee. Sijawahi kuona hata kwa Biblia kuna maiti imesema imeongea. Sijawahi kusikia. Hii ni kuzika tu sasa. Hii mambo yake imeisha.
Kwa hivyo wewe kanisa yako ni ya miujiza ya magari na mani
ya dunia hii. Bado tuko kwa ulimwengu. Unajua mtu kama huyu ameenda, ameenda. Hana faida dunia. Hana faida kitu anaweza fanya dunia hii sasa. Hata unaweza chukua utupe huko. Haina kitu.
Pasta wewe na unatumiaga Biblia gani?
Biblia ya Mungu. Agano.
Kwa maana nimesikia ukisema ati Biblia hakuna mahali imeshafufua, imesema ati mahali mtu alifufuliwa. Lakini mtu kama huyu Tabitha si alifufuliwa akiwa amekufa?
Uliona Uliona?
katika Biblia? Biblia inasema.
Uliona hiyo?
Lakini
hapana. Uliona? Ndugu yangu hapana, mzee wacha uongo. Uliona?
Lakini si Biblia Lakini si wewe unasoma Biblia?
akafufuka. Mtu amekufa afufuke.
Lakini Tabitha unamjua kwa Biblia?
Nasikiaga tu, simjui mimi nasikiaga tu. Nasikiaga tu hiyo.
Namwambia ni huyu.
Unasalimia mganga.
Unasalimia mganga.
Sio mganga, hii ni kiumbe ya Mungu. Sio mganga. Sio mganga. Sio mganga. Lakini kama anaweza saidia saidie tu. Kama anaweza saidia saidie tu. Lakini mimi
ama mko pamoja nyinyi.
Inaonekana kama mko pamoja nyinyi.
Huyu mimi sijui huyu. Lakini inanuka sana, hawezi saidia hii. Hii tuchukue tukazike huko tu.
Kama kanisa yako unaweza chapa watu waje kufanya mambo
Wewe simama huko kando wewe.
Mnabeba pamoja mnaenda kuzika.
Haya, bebeni basi kama mnabeba.
Sasa wewe, kwa hivyo hata ilikuwa ni Lazarus.
Hata Lazarus.
Hakufufuka.
Alifufuka. Alikuwa amefikisha siku 4 kwa nini kwa kaburi. Na akafufuka. Ndio mimi nauliza unasoma Biblia gani?
Unajua Yesu ni tofauti na sisi. Yesu alikuja, mambo yake ijulikane vile alikuja.
Lakini alisema,
na sisi kiumbe tumezaliwa na binadamu. Tuna dhambi.
Lakini alisema kama mkimwamini mtafanya matendo makubwa hata kuliko haya ya kufufua Lazarus.
Lakini binadamu ya sasa sio rahisi sana. Kuamini.
Kwani wewe hujaamini Biblia? Kwani wewe hujaamini
Biblia? Tunasoma, tumeipata inasomwa, tunaisoma tu.
Unasoma lakini sio kuamini.
Huwezi kufufua binadamu naye sijapata hapo. Ile maiti imekufa.
Jamani, jamani.
Mganga
huyu pastor simuoni vizuri.
Unajua? Wewe uko na ukumbafu mingi, nimekwambia usimame ukae huko kando.
Nitakupiga kofi ya giza.
Usimame huko kando wewe Gen Z. Wewe ni mganga aina gani?
Hii sijaona mimi kitu kama hii, sijaona. Sijaona. Hii ndio leo mara yangu ya kwanza.
Sasa
si basi fanye ile miujiza yako unafanya.
Yesu ndiye alikuwa anafanya miujiza.
Na akiamuka huyu.
Na akiamuka.
Akiamuka utafanya nini?
Hiyo itakuwa nguvu ya mganga. Hiyo itakuwa nguvu ya mganga. Siwezi amini, siwezi amini bado. Aamuke. Akiamuka hata mimi natoroka. Siwezi amini.
Hujaamini?
Kwa hivyo unaamini tu mganga ndiye anaweza fanya kitu kama hiyo.
Siamini, lakini kama ana miujiza yake, anaweza fufua afufue tuone. Lakini mimi siamini.
Lakini niulize swali lingine. Au hujaamini ya kwamba Mungu ako na nguvu anaweza kufufua?
Lakini binadamu ya sasa hii tofauti na ile ya zamani.
Sio binadamu, nasema Mungu.
Mungu anafufua.
Anaweza fufua.
Anaweza fufua. Yeah.
Lakini bado akiamuka utatoroka.
Sasa amekufa hata. Hata amekufa. Eh? Tuwezi ngojea mtu akisha kufa ni kuzika. Inawekwa mchanga, amerudi mchangani. Hiyo tu ndio kazi ya mtu amekufa.
Ndio nakuuliza, na akiamuka?
Akiamuka
Utafanya nini?
Hautasimama hapa.
Ah, hawezi amuka. Amekufa tayari, hawezi amuka. Mtu akisha kufa amekufa.
Wewe mwenye alikutuma hapa.
Mtu akifa amekufa. Hakuna mama ya kuamuka tena. Yeye angoje huko.
Angoje.
Hawa ni washakahora. Hawa ni mapasta wa Shakahola hawa.
Lakini ananuka.
Sasa si
Mimi siamini nyinyi. Nyinyi sio watu wazuri.
Sisi tunadili na watu
Tuamini tena na ulikuwa unataka nguvu kwetu.
Afufuke.
Kwa hivyo umeona hizi ni nguvu za giza.
Hii ni nguvu ya giza. Asiamini hii. Hata tumisha ombea lakini asijaona mtu amefufuka.
Lakini niulize swali tena. Nguvu za giza na nguvu za Mungu ni gani ambao ni nguvu zaidi? Eh?
Wewe nini wewe na kielele?
Huu ni nini? Kwani
Nguvu za giza, nimeuliza pasta. Pasta, nguvu za giza na nguvu za Mungu ni gani nguvu zaidi ya ingine?
Kama nguvu ya giza inaweza fanya afufuke, mimi nimekubali, sina maneno. Kama nguvu ya inaweza kubali, manake mimi siamini ataweza kufufuka. Nipatieni hata mimi akiamuka, hata mimi nipatieni nguvu ya kuamsha huyu mtu ili nifanye nao watu wanakufa wengi.
Ambia mganga akupatie hizo nguvu.
Hata kama Ambatia mganga. Ambatia mganga.
Siamini bado mpaka nione na macho.
Akifufuka.
Inamaanisha kanisa yako imejaa mwili zimekufa.
Unajua?
Akikufa kanisa tunazika. Manake hawezi leta hata sadaka.
Hizi.
Sadaka ndio kitu ya muhimu kwako.
Ndio dunia hii.
Leo utaenda, Leo utapeleka miracle.
Kwa hivyo nauliza aje? Sasa hii tukikupatia sadaka ufufue huyu, utamfufua?
Amekufa tayari, Mungu amechukua kiumbe chake, itafua namna gani?
Oh, kwa hivyo hata tukikupea sadaka huwezi.
Mungu amechukua kiumbe chake. Siwezi fufua.
Kwa hivyo hata kama tuko na sadaka tusikupatie.
Okay, kama unasema huwezi fufua huyu, mimi nataka nikupe sadaka unibariki na gari.
Unajua huyu amelala tu.
Amekufa. Mbona ananuka? Amekufa huyu.
Huyu amelala tu.
Hapana, amekufa. Amekufa.
Kijana amuka. Kijana amuka.
Amuka. Aya, aya, aya.
Hiyo.
We, aya. Angalia. Mikono imeanza.
Hiyo ni nguvu gani hiyo?
Aya, kichwa, angalia kichwa.
Nini?
Aya, we. Angalia kichwa anaamuka. Anaamuka. We, pastor we ulisema nini? Ulisema nini we? Aya, aya pastor we ulisema nini? Ulisema nini hapo angalia?
Pastor freeze.
Sijaona vitu kama hii. Nyinyi si watu wazuri. Sijaona vitu kama hii.
Karibia hapa.
Nipatieni hata mimi nguvu nifufue watu basi.
Uangalie vizuri.
Sijaona mtu kama hii. Nifufueni hata mimi nipate nguvu ya kufufua watu. Nifufue binadamu maana wanakufa wengi sana.
Unaenda wapi? Si ulikuwa unaona?
Sijaona tangu nizaliwe sijaona.
Unatoroka tena?
Sijaona hii kitu kama hii. Maiti kuamka sijawahi ona.
Umesema
Sijaona.
Na sasa umeamini?
Sijaona.
Unataka nguvu za kufufua.
Ya kunifufua watu, nisaidie watu wasiwache kufa.
Kwani kanisa yako
Hao watu uende unawaua.
Wanakufa tu, kiumbe cha Mungu anachukua.
Sasa si ndio huyu? Si uzungumze ndio hii imefanyika.
Hapana. Hii ni maajabu. Hii ni maajabu sijawahi kuona.
Sasa
Kama mna uwezo hata mimi nipatieni nguvu ya kufufua watu. Watu wanakufa wengi sana, nifanye maajabu. Siamini.
Sasa nataka uende na yeye kwa kanisa.
Kwa kanisa. Akuje kama anatembea. Yeah, ndio tuamini amefufuka. Akiwa amelala siwezi. Akuje kama anatembea afanye ushuhuda.
Naongee, naongee. Na nene.
Aongee.
Laongee.
Si ndio huyo? Si ulikuwa unasema hizi si nimekwambia huyo alikuwa amelala.
Amuka, si ndio huyu? Ulisema ati
Sasa unakodoa macho, unakodoa macho aje?
We,
Amefreeze hata.
Alisema ati apelekwe
Huyu mtu ako sawa kweli?
Asha freeze.
Huyu mtu ako sawa?
Kuisha. Amefreeze bwana.
Ni nini?
Nipatieni nguvu hata hii mimi. Siwezi toka hapa bure.
Huyu mtu ako sawa kweli?
Nifufue watu. Kama nyinyi mnafufua maiti hata mimi nifufue wa binadamu. Hapana, hapana. Lazima mnipatie. Manake maiti haiwezi fufua naona macho. Nipatieni hiyo nguvu umetumia hata mimi nikuwe nayo.
Sasa si
Nisaidie binadamu wala wanakufa.
Sasa umejionea. Umeamini hizo vitu zinatendeka.
Nimeamini na mnipatie hata mimi.
Sasa si umesema utuamini.
Mnipatie niende kujaribu, niende kufanya nitakubali. Binadamu akisha kufa amekufa, sijaona binadamu amefufuka.
Sasa nataka huyu mtu akutoe mbio hapo proper.
Leo utakuwa na yeye, uende umulishe.
Sijaamini. Sijaamini bana, hapana. Hapana, sijaamini.
Si wewe ni pastor, hizi ni vitu una preach kwa nini yako, unaambia watu unafufua watu.
Huyu anataka kuamshwa aende hadi akupikie.
Ah, huyo ni shetani sasa. Huyo sasa sio binadamu. Amekuja mwili ingine. Yeah, lakini mwili ile alikuwa nayo Mungu amechukua.
We. Daktari. Toka enda.
Hajaongea bado.
Toka enda ama tukuhakishie moto hapa sasa hivi.
Ataongea.
Kwanza ongea.
Aseme jina yake.
Unataka kusikia kusema jina yake? Unataka kusikia kusema jina yake? We.
Maiti.
We.
Mwili iliyokufa inaongea.
Sasa siwaambie daktari akupatie sadaka.
Nani? Nicholas, hebu toa mtu hapa mbio. Chukua fimbo.
Wewe toka hapa.
Wewe toka hapa.
We, toa mtu mbio hapa.
Toka hapa.
We.
Toka.
Kwenda kabisa. Eh? Huyu mtu. Sasa nataka uende huko penye umetoka huko uambie watu kitu umeona.
Ah, nimeona hata mimi nitoke nikipata nguvu hiyo nitaona. Niende nitende. Yeah, maiti aamuke.
Mimi naona hiyo
lakini hajaongea bado. Hiyo mnanidanganya. Hajaamuka.
Mm.
Bado.
Hajaamuka.
Bado hajaamuka. Amerudi kulala tena. Yeah. Maiti kisha kufa imekufa.
Angalia vizuri. Angalia.
Mbona ongei?
Ana nini?
Mzee wacha uongo, mbona ongei? Mbona ongei?
Lakini wewe umeona akiamuka? Umeona akiamuka?
Hiyo labda ameujiza yenu tu. Lakini sijaona.
Sasa video yako imerudi chini tena?
Hapana, sijaona.
Eh?
Si umesema vizuri.
Aseme jina yake kama aseme jina yake. Nakubali amefuka.
Ikusaidie na nini?
Msaidie na nguvu ya kufufua watu kama hawa basi nimeona muujiza yenu. Hii imetumia hapa. Yeah. Manake maiti hawezi fufuka.
Kama tukupei nguvu.
Ah, mtanipatia tu.
Kama tukupei. Ndio tukupei.
Hiyo nguvu.
Kwa maana tumeona hiyo nguvu ukipewa wewe utaenda kuitumia vibaya.
Ah.
Yeah.
Hata hii macho yako hii inaonyesha uko na nia wewe.
Eh, uko na nia sio tu hivi bure.
Unaona kitu ilikuleta huku? Iambie tu ikurudishe penye ulitoka, unaona? Enda utafute uongo ingine ukuje utudanganye naye, unaona? Just go your way. Hiyo kitu ilikuleta. Iambi iite, umesema unaicommand iite, ati unapiga sauti ndio isikie. Iambie ikuite, uifuate hadi penye umetoka.
Juu uko na kiburi.
Juu ukiendelea kukaa hapo utapigwa viboko. Chagua.
Kwani umepigwa na shock?
Muondokeni.
Huyu mtu kuna kitu anaangalia hapo.
Amefreeze and froze.
Huyu mtu kuna kitu anaangalia hapo.
Utaenda ama utapokea viboko.
Nimesema nataka aongee, mbona aongee?
Utaenda ama utapokea viboko.
Kwa hivyo unataka aongee.
Nataka aongee ndio niende. Akianza kuongea mimi nitatoroka mbio tu sasa. Nataka aongee. Kwa sababu labda mnaanza kuwa mnanidanganya.
Kwa hivyo kitu imefanyika ni uongo bado.
Bado ni uongo, hajaamka.
Haukuamini ati ameamka.
Ah, wewe umeamini mzee?
Haukuona akikaa chini?
Hajakaa bado. Hiyo labda amemfunga macho yangu.
Tumefunga macho yako. Sasa unataka nini?
Nataka aongee. Akiongea mimi natoka mbio tu. Yeah.
Unatoka mbio?
Natoka mbio. Hapo ndio taamini. Manake binadamu akiwa amefufuka lazima aongee. Anaweza omba hata maji.
Si unajua hata Lazarus wakati alipokuwa amefungwa na sanda. Aliitwa na Yesu akaambiwa Lazarus, Lazarus akasema
Huyu huyu unajua ako na mambo. Sasa wewe unasema akiongea utatoka mbio hapa.
Akiongea mimi nitatoka mbio. Yeah. Akiongea lakini taamini kumbe nguvu yenu inafanya kazi.
Na sasa si umesema
nguvu nileta hapa nimeona na maajabu na machangi inafanya kazi. Yeah.
So hata vile ameamka hujaamini.
Bado siamini. Sio bado amerudi kulala tena. Hiyo ilikuwa labda siamini bado.
Anasema utoke hapo unapiga kelele. Anasema unampigia kelele. Ama unataka kusikia kutoka kwake.
Na analala. Si amekufa?
Anasema utoke hapo unampigia kelele.
Msichana huyu si amekufa?
Kwani wewe unamwona kwa hai?
Ataongea namna gani?
Hebu mwambie aongee.
Eh?
Mwambie aongee.
Si umwambie? Hebu ongea na yeye.
Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Si uongee.
Hasikiagi hiyo lugha yako.
Wewe unaongeleshwa.
Can you answer him? Tuongea hapa karibu, unaogopa nini? Si unataka kusikia akiongea? Ukose kutoka mbia hapa wewe. Uende usimulie. Can you talk to him?
Huh? Talk to him. Ndio hiyo. Si unataka kusikia?
Mzee ulisema nini? Ati unataka kusikia?
Tell him to go out, atoke hapa aende.
Eh?
Eh? Ndio usinataka kuongea.
Jina lako nani?
Yaani wataka kusikia jina?
Yes, mtu nimesema ni mzima amefufuka.
Eh.
Jina lako nani?
Unini mwambie. Can you talk to him? Can you talk? Umesikia?
Hapana, hapana. Hiyo ni hapana, siwezi kubali hiyo.
Wewe unaenda wapi wewe?
Sasa unaenda
Sasa unaenda wapi wewe? Sasa unaenda wapi?
Siwezi kubali hiyo.
Eh?
Eh.